Maisha yangu, ndoto nilokuwa nikiiota siku zote za pumzi yangu ni wewe peke yako. Niliamini pasipo wewe pumzi yangu si kitu tena. Bado imani yangu ipo kwako. Sogea karibu yangu, usiniache mwana mkiwa, usiniache tafadhali, kwa sababu kila siku nilikuwa nikikuota wewe peke yako. Ni wewe peke yako, kwa sababu wewe ndo maisha yangu na wewe ndio ndoto yangu.
Bibi yangu ninavyokupenda mimi.
We, usiniambie. Ni kweli unanipenda na mimi nakupenda kweli, lakini unajua kunifanyisha mazoezi. Unajua pale mimi niko natia ujanja ujanja pale nisikubebe, lakini nikaona ukanikomalia, nibebe nibebe nibebe.
Sasa baby nitabebwa na nani kama sio mpenzi wangu?
Kweli.
Kidogo tuache mafuta baby, sio?
Tunavumilia wewe. Unajua sisi wanaume tunavumilia mengi sana. Yaani kisha kujaga mazoezi ya kubebana, lazima kidogo tuwe na subira. Yaani tuvumilie, tutafanya jendo wake zetu.
Baby, kunibeba tu hapo mwana uvivu. Je, vitu vingine?
Vile si vitu vizuri. Yaani vile vitu vile huwaga vile sio vya kuvizungumzia sana. Unajua?
Baby wangu na yeye.
Unanipenda lakini.
Nakupenda sana.
Chumvi kidogo.
Nahisi hadi kuzimia.
Wewe usizimie jamani.
Yaani ninavyokupenda wewe ndio roho yangu.
Wewe usiniambie. Mimi ndio roho yako ya kufa na kuzikana.
Mimi.
Mtoto wa watu mimi unaniua. Baby, nikuulize kitu.
Niulize mpenzi wangu.
Naanzaga kuchekesha chekesha eh? Basi usiwe basi jamani. Mpaka kaibu jamani, ndiko wenyewe unaona aibu. Ngoja nikuulize swali moja.
Niulize mpenzi wangu.
Hivi kwa nini mara nyingi sana umekuwa ni mtu ambaye unapenda sana mimi na wewe tutoke tuje mazingira kama haya ya baharini na majira kama haya, majira ambayo watu wengi huwa hawaji, yaani sio majira rafiki.
Nisikilize mpenzi wangu. Yaani hizi ndio sehemu nzuri kabisa. Kwa sababu na muda huu ni muda mzuri kabisa kiupande wetu. Kwa sababu mimi sipendi sehemu ya watu wengi. Napenda nikiwa na wewe ni enjoy mpenzi wangu. Si unajua nakupenda sana.
Kwa hiyo ukiwa na mimi majira kama haya una enjoy.
Sana ni sehemu tulivu. Tuna enjoy tukiwa mimi na wewe tu mpenzi wangu.
Una jambo lingine wewe?
Upendo tu. Baby nini tena? Uko na mimi mpenzi wako jamani.
Sasa kidogo tietie shaka kidogo. Sasa hiyo maisha yenyewe haya, maisha yenyewe yamebadilika haya.
Usijali. Usijali mpenzi wangu.
Nikwambie kitu kimoja.
Niambie mpenzi.
Unajua toka nimetoka kule muda ule, mimi nilibanwa sana na haja ndogo. Kwa hiyo sasa hapa nimebanwa, tunaongea lakini najikaza tu. Naomba niende pale kwa hapo mara moja, kwa hapo chini hapo.
Baby umeanza tena. Si ukuje hata hapo tu.
Hapa ili unichungulie.
Baby vingapi bwana tunachunguliana sehemu ukoje hapo tu mpenzi wangu sawa?
Sasa kule si tunajifunika na shuka. Sasa hapa si mchana kweupe hapa.
Umeanza tena.
Sasa usijali, naenda mara moja bibi yangu sawa?
Ai, baby na wewe bana, nichunge basi kwa Ai.
Nikuchungu. Basi nakuja sasa hivi. Chap chap tu.
Usichelewe basi uko sawa mpenzi wangu.
Sawa, sichelewi.
Nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia, malaika wangu, malkia wangu, mahabuba, nyongo mkaliaini. Nakuja eh?
Haya baby bye, nakupenda sana.
Nakupenda pia. Samahani mrembo. Unajua nimekuona muda mrefu sana ukiwa umekaa hapa. Lakini unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana. Ni kama mtu ambaye ametendwa katika mahusiano. Lakini kama hivyo ndivyo hata mimi pia nimetendwa katika mahusiano. Kuna mwanamke amenitenda sana na kuniumiza. Na ndio maana nikaamua nije maeneo haya ili nipoteze mawazo. Lakini namshukuru Mungu amenijalia nimekutana na mrembo kama wewe ambaye pia unaonekana umetendwa kabisa kwenye mahusiano. Na pengine umeumizwa sana kuliko hata mimi. Mimi nikwambie tu, maeneo haya ni maeneo tulivu sana. Na mida kama hii ndio mida ambayo watu kama sisi ambao tumeumizwa ndio huja maeneo kama haya, kwa sababu tu ya kuzifariji nafsi zetu kutokana na maumivu ambayo sisi tumepata. Samahani kama nitakuwa nimekukera ama kama maswali yangu yatakuwa magumu kidogo, ama nitakuwa nimekuingilia katika mambo yako mengine. Uko peke yako? Yani umekuja peke yako hapa?
Ndiyo, niko peke yangu.
Unajua mrembo, nikwambie kitu. Mara nyingi sisi watu ambao tumetendwa, tunataka tuwe waga tunakuwa wapekepeke, yani tuko peke yetu peke yetu, yani waga hatupendi sana kuwa na watu. Mara nyingi tunapokuwa tumeumizwa ndio tunakuwa hivyo. Sio mbona mimi niko peke yangu, wewe uko peke yako. Tumekutana. Kuna connection hapa Mungu ameifanya. Yaani anataka kutuunganisha tuwe na mahusiano mimi na wewe, tuwe wapenzi moja kwa moja. Yaani nimekwambia hivyo bila kusita kwa sababu ndicho ambacho mimi nakiona. Nimefurahi sana kusikia hivi kwamba uko peke yako. Kiukweli historia yangu ya mapenzi inaumiza sana. Nimetendwa sana. Ila namshukuru Mungu ambaye ameumba hii dunia, ameumba bahari na viumbe vyote kuniletea mwanamke mzuri kama wewe. Nakupenda sana kwa sababu naamini unakuja kuwa mke wangu. Kitu kingine ambacho nimesahau kukwambia mrembo.
Wewe ni mzuri sana. Wewe ni mwanamke ambaye umeumbika, mwanamke unayevutia. Hakuna mwanaume yote ambaye atakuona akashindwa kukupenda kama vile ambavyo mimi nimekupenda ghafla. Wewe ni mzuri kiukweli.
Uzuri ndo asili yetu.
Uzuri ni asili yenu. Nimependa sana kusikia hivyo. Unajiamini, unaongea maneno ya kujiamini, maneno ya kishababi, maneno ya mapenzi. Kiukweli ukiwa na mimi utaenjoy vitu vingi. Na nadhani tayari tumeshaungana. Mimi na wewe sasa hivi ni mwili mmoja. Bado kushiriki tu tendo. Dada yangu. Sawa, huyu ni dada yangu. Ni dada yangu ananiita. Samahani, sawa. Dada yangu ananiita. Unajua dada yangu aking'ang'ania kumuita mtu, anamuita sana. Sawa sawa. Sijui naweza nikapata namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana.
Sipo kwenye dunia hiyo.
Au upo kwenye dunia hiyo vipi tena mamangu? Hebu nipe namba yako mara moja niongee nawe. Dadangu ananiita haraka. Tumeshaongea jamani, mimi na wewe tuna connection hapa. Sasa sikiliza, sawa? Mimi ni nakuja. Sasa sikiliza, sawa? Mimi nadhani tunakuja mara kwa mara. Naomba kesho uje muda kama huu tuonane tuzungumze. Maana tayari tumeshafikia katika mwafaka mzuri sasa. Unaelewa vizuri?
Bibi, muda wote huo kweli?
Wewe naye mbona una nani?
Nina nini? Muda wote unafanya nini huko?
Sasa nilikuwa nakuja tu kwenye tena nini?
Nini? Hey baby.
Yaani katika siku ambazo umenikwaza, yani unataka kuiharibu siku yangu ni leo.
Ni haki yangu kulinda mzigo wangu mpenzi wangu, sawa? Basi usikasirike mpenzi wangu, basi. Ila na mimi pia naumia, lakini upendo tu.
Au sio? Upendo kweli, lakini sometimes unajua mimi nilikuwa ungenipa hata muda kidogo.
Hey baby bwana, ndio okay muda wote huo, lakini mpenzi wangu.
Kama sehemu zenyewe ukitaka ujisaidie kama hizi hapa, natakiwa uangalie huku na huku. Umeelewa vizuri?
Basi ameisha mpenzi wangu. Baby ninavyokupenda.
Fanya mambo yamekuwa magumu wewe hujui tu. Na mimi nakupenda. Sasa hebu niegee kaka kidogo. Kuna hapa mgongoni kidogo.
Baby wapi tena?
Juu hapo kwenye shingo.
Juu au kote baby wangu na wewe unataka?
Kwema. Ninavyokupenda. Naipenda. Kwa hiyo
Mpenzi wangu, nikwambie kitu.
Kitu gani hivyo?
Mume wangu, kuna kitu ambacho mimi kinaniumiza sana roho. Yaani mimi na wewe tumeishi sana kwa muda mrefu pasipokuwa na ndoa. Kwa ninachokiomba mimi ni mimi na wewe tufunge ndoa tu, ili niwe mke wako wa halali.
Wala hujakosea kwa hicho ambacho umekisema. Uko sahihi kabisa. Mimi najua natamani sana mimi na wewe tuwe mke na mume. Lakini pia mimi pia natamani sana hiyo hali itokee. Ila pia angalia maisha yangu nayoishi humu. Maisha yangu mimi bado kabisa najitafuta. Na sio kwamba sifikirii, nafikiria kabisa kuhusu kukuoa wewe na nakufikiria mwanamke wangu. Sio kama sikufikirii, nakufikiria kabisa. Ila nafikiria pia kitu kimoja, nitafute sana pesa. Siku moja nije kujenga na mimi nyumba yangu kubwa sana. Nyumba ambayo nitaishi na wewe mwanamke wangu. Nitakuoa kwa haki kabisa. Na kama Mungu atatusaidia tukipata watoto, basi watoto wetu pia tuwafungulie akaunti za benki, kila mtu na akaunti yake. Kingine mimi kama mwanaume, niwe hata na kausafiri kangu ambako hapo kausafiri yako katakuwa kananisaidia mimi kunipeleka sehemu moja kunirudisha sehemu nyingine. Lakini pia hata kama mke wangu utakuwa unaenda sokoni au kwenye mahitaji yako, ikusaidie pia tuondokane na umaskini. Kwa hiyo sio kama sikufikiri, ila hali yangu hainiruhusu, inanibana sana.
Bibi wangu, hata usijali. Nitakugaia pesa ukatoe kifungo chumba nyumbani.
Sawa. Umeongea kitu kimoja kizuri sana, lakini bado utakuwa hujatenda lolote wala hujamaliza tatizo. Nitakwenda kutoa kifungua uchumba kama ulivyosema. Mahali natolea wapi?
Maana yake itaniwia vigumu, nitatumia muda mrefu sana kutafuta pesa, nitakuwa sijatimiza, mwisho wa siku nitaonekana ni muhuni au mjanja mjanja.
Usijali. Hilo swala dogo. Nitatoa pesa mimi. Kuna kingine mpenzi wangu?
Toto, ndio maana nakupenda sana mwanamke wangu.
Bibi msoje tena mimi na misimisi tambi kidogo.
Yaani wewe ni mzuri sana. Unajua mwanamke wangu una akili sana. Yaani katika wanawake 10 wenye akili Tanzania, na wewe umo. Wanawake wanaojua kumjali mwanaume wao. Wewe umo. Ha?
Sije tena nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Haya, sema unataka nini tena?
Unajua mimi nilikuwa nawaza sana hivi mwanamke ni mtoto wa kishua. Maisha yao ni mazuri. Au ni kama mimi nafikiria jinsi gani nitamuoa na sina pesa. Unajua nikanawaza afu nakaa na kutazama kwanza. Wala uniulizi kuhusu maisha ya ndoa. Nikamuomba sana Mungu siku moja uniulize. Na leo kweli umeniuliza. Ah? Alafu ukaonesha jinsi gani una uwezo wa kutoa msaada kwa mwanaume wako. Sasa nisikilize. Kuhusu hiyo milioni 3 wewe usijali. Sasa tunaweza tukapata milioni 5?
Usijali. Kesho mimi ninakupatia.
Kwa hiyo milioni 5 inapatikana.
Kabisa.
Ah, sasa kama milioni 5 inapatikana, basi wewe leo tutakesha hapa nyumbani, sawa sawa. 12 nitakuamsha. Nikikuamsha 12 sasa utaenda nyumbani mapema, usilale sasa kule. Utachukua milioni 5 utaniletea kama mwanaume. Ukishanipa hiyo itakuwa yangu, mimi sitakuja kutoa mahali. Nitapanga mipango yangu katika hii wiki nzima. Nikishapanga mipango yangu nitaenda kutoa sijui hela wapi kwa rafiki zangu, sijui wapi kule, eti muziki sijui nini maandalizi.
Na pete nzuri.
Alafu ile milioni 3 ndo nakuja kukuletea mahali kwenu pale.
Usijali mpenzi wangu.
Ah,
Unajua nakupenda.
na mimi nakupenda pia. Umenifanyia jambo kubwa ambalo sijategemea. Yaani nilikuwa nahisi kweli huyu mwanamke anipendi, hataki mimi nimuoe kweli huyu. Au afikiri kwamba mimi sina hela ya kumuoa, hataki. Mungu asema, yani Mungu kajibu maombi yangu. Eh? Unajua mwanamke kutoa milioni 5 si mchezo kumpa mwanaume amuoe. Wewe umeweza.
Kweli.
Umeweza. Eh? Ah, sasa leo nikwambie kwa sababu umenifurahisha. Ha? Leo nataka tukeshe kidogo sasa.
Unasema kukesha? Yaani nakwambia hakuna kulala.
Relax. Shusha pumzi taratibu. Unaogopa nini wakati mimi ni mgeni wako?
Mgeni wangu tena?
Huu sio muda wa kuuliza maswali. Tuingie ndani tukalale. Tutazungumza kesho.
Kaka, mwenzako yuko wapi?
Mwenzangu? Yaani unaposema mwenzangu una maana ipi?
Si mkeo?
Dada bwana, mimi nimeoa. Yaani unapozungumzia mke, mimi nimeoa. Huyo mke unamzungumzia yupi? Yaani wewe unatakiwa useme kwamba kimada wako yupo au hawala yako yupo. Mimi sijamuoa yule. Yule mimi hawala yangu kama mawala wengine ambao nakuwa nao na naachana nao. Sasa unavomkubwisha, unampa ukubwa kwamba yeye mimi ni mumewe, unanishangaza. Alafu nikwambie kitu ambacho ukijui dadangu. Katika watu ambao mimi wameniudhi ni yule mwanamke. Yaani amenikera kweli kweli. Mwanamke hana stara, mwanamke hana nidhamu, mwanamke hana adabu kabisa. Juzi hapa kanitoa eti oh baby twende zetu bichi. Tukaoge, tukaenjoy, tukale bata. Nikamwambia basi haya twende. Majira yenyewe alikuwa amenitoa sasa kunipeleka bichi eti saa 7 mchana. Jua kali ndo nataka eti mimi naye tukaenjoy bichi. Mpaka nikawa na hofu. Huyu mwanamke kweli hataki kunitoa roho kweli huyu. Maana dunia imeisha dadangu. Hataki kunitoa kafara. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba hana nguvu, wanawake siku hizi wana nguvu. Ukifika na kubana na kuminya na kuua. Anakuwa tajiri anapata hela. Nikamuuliza kwa nini eti oh mimi napendaga tu tuwe peke yetu tu enjoy majira kama haya. Unajua mimi nilikuwa namwangalia lakini nikasema hapa mimi ili niwe na amani mpaka nitoke huku bichi. Nikirudi nyumbani nitakuwa na amani. Basi tumekaa katika stori zetu za hapa na pale. Nikamwambia basi mimi nimebanwa kidogo na haja ndogo, nataka nikafanyaje? Nikakojoe mwenzangu. Akaniruhusu vizuri. Hata dakika 3 sijamaliza. Unaambiwa, baby, nasikia kabisa, baby. Bichi. Huyu vipi? Baby njoo, naitika, njoo. Sasa huyu jamani hata dakika 2 kweli. 3 hazijaisha nafika pale namuuliza yeye vipi? Oh, umechelewa muda mrefu, sio ulikuwa wapi? Nikamwambia sasa kama ningekuwa nataka kubwa, nataka nitoe kubwa. Ingekuwaje? Oh, sio hivyo. Alifanya na mapenzi jamani kama vile amenijua zamani kama mamangu mzazi yule. Ah, kanikela kweli yani.
Kuitwa bebi na mwenzio ni jambo la kawaida. Si ni mpenzi wako lakini.
Basi naye hapo dadangu nampa bichwa. Unaona kama vile mtu yule mimi ndo namjua. Yule anajibebisha bebisha aone kama vile mimi ndo mpenzi wake. Ndio mtu ambaye kakutana na mwanaume sana. Kumbe muhuni tu. Sasa wanake mtu kama yule ukimzoesha, siku mimi na maex wangu pengine wanakuja kunitembelea hapa nyumbani, wanakuja kunisalimia. Siku nyingine wakija kunisalimia wanajiongeza kidogo. Sasa wakitaka kujiongeza, yeye ndo atajibebisha. Sasa maex ndo alivyo, muda mwingine baby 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 anajiongeza siku hiyo hakukumbuka. Yeye akija hapa sasa kufaa kama hapa kwake. Kama analipa kodi kumbe analipa kodi mwenyewe. Sasa wale ndo wale wanawake ambao unamchukua mwanamke, umetoka naye umefika naye ndani, umeelewa vizuri? Mkifika pale ukimgusa kidogo tu ndo mnaanza mambo yenu mkofaga, analia anakuambia, anatoa sauti. Kumbe mwizi anakuibia. Na bichwa hilo. Unajifanya naye unajituma kwa spidi. Kumbe unaibiwa. Wapo wanaume wenzangu mabwege. Wanaibiwa hivyo hivyo. Mtu ukimgusa kidogo tu ta, hii jamani. Kumbe Concord kungwi nakwambia, hatari. Unataka kundanganya leo mimi naye tumekutana utotoni. Asinigande bwana, mimi simtaki bwana. Ashankera. Nilikuwa najua namna ya kumwachia yule king'ang'anizi yule, ananiganda kama ruba, mimi ningemwacha kwa kweli. Ukipita hivi anakuganda nakwambia. Hapo sijamuoa. Ndugu zake hawanijui. Barua ya uchumba yenyewe sijui nitatoa lini.
Bwana kaka, kilichonileta mimi hapa ni hiki.
Unachozungumza ni cha kweli?
Ndiyo kaka.
We dada yangu, wewe utakuwa hujaota ndoto za mchana wewe. Maanake kuna ndoto za mchana au ndoto za usiku zile. Sasa ukawa unaota alafu wewe hujui na unajua hilo tukio ni la uhalisia wa ukweli.
Kaka, sio ndoto, ni kitu cha kweli kabisa.
Sasa inawezekanaje? Lakini pia mimi sina imani hizo, siamini katika hilo. Dadangu, labda mimi nikushauri kitu na nikwambie kitu kimoja. Unajua binadamu wakati mwingine anapokuwa na mawazo mengi yamemjaa katika akili yake, kinachomtokea binadamu huyu, mawazo yakimtinga, kuna muda anaweza akahisi tu amepita labda mfano hapa kama kuna mtu kumbe hayupo, au njaa ikiwa kali. Unaweza kuhisi kama kuna vitu fulani vipo. Sio, mimi naelewa vizuri. Kwa mimi naamini wewe utakuwa ulikuwa na mawazo. Amini usiamini ulikuwa na mawazo. Kwa hiyo tu kama una shida nyingine wewe nieleze, tofauti na hiyo, huo uzushi uzushi mimi siutaki.
Sina shida nyingine zaidi ya hiyo.
Ngoja niingie ndani nikupe hela kwanza. Sawa. Wewe nisubiri hapo hapo.
Kwa nini umetoka kule nyumbani umekuja huku? Alafu unavyoonekana ni mtu mpweke sana.
Hakuna kitu kinachotokea bila sababu. Mpaka unaniona kwenye hali hii, ujue kuna sababu.
Mimi dada yako nataka kujua hiyo sababu.
Tatizo ni moyo.
Moyo umefanya nini?
Moyo wa furaha umechomwa na sindano ya upweke. Niache tu dada, inaniumiza sana.
Unitokee nyuma manake nini? Sinaongea naye. Macho kaa kikombe, uso kaa parachuti. Hivi wenzako akipewa miguu minene ukapewa membamba ulikuwa wapi? Sinaongea naye. Hebu jiangaliage huko.
Unadhani nimekosea kukufuata? Hakuna kosa kubwa uliyokosea kama kucheza na moyo wangu. Hivyo basi, ukitaka uweze kuwa salama, achana na moyo wangu.
Mambo. Kwema. Haya, mpejuaje hapa kwangu? Unajua siku ile nilivyokutana na wewe, nilipokuwa nakuomba namba ya simu, ukaniambia sijui upo kwenye ulimwengu huo, ulikuwa umenichanganya kabisa. Mimi nikajua pale ndio tutaonana tena. Pengine utakuwa umenichukia kabisa. Lakini mwisho wa siku, maskini ya Mungu, mpenzi wangu umenifuata, raha zizi, baby, umenitafuta. Eh? Jamani. Umepajuaje hapa? Kwa sababu mimi najua siku ile dada alikuwa amenikera sana dada yangu. Eti mimi niko na wewe naongea naye ananiita njoo, sio nini, njoo. Mara anajifanya eti baby. Unajua dada yangu, mimi na dada yangu bwana tunatanianaga. So maana anapokuwa ananiita baby, baby njoo. Yaani anapokuwa ananiita vile unaweza kujua kama mimi na dada yangu ni mtu na mpenzi wake. So ulisikia mwenyewe anavyoniita baby. Lakini yule ni dada yangu, tumezoeana kuita mababy. Sawa? Haya kakuelekeza nani hapa mama?
Sijali, nimekuja kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu mimi?
Ndiyo, kwa sababu na wewe ulikuja kwa ajili yangu.
We, mtoto mrembo, malkia. Mtoto hapo ndo unanifurahisha. Kumbe maskini ya Mungu kwenye moyo wako nilikuwepo. Ulikuwa unaniwaza muda wote. Mimi si nilikwambia siku ile, yani hapa Mungu katengeneza connection hapa. Mungu ameitengeneza connection. Unajua mara nyingi sana nilikwambia sisi watu ambao tumeumizwa katika mahusiano, tumeumizwa katika mapenzi, huwa tunakuwa wapekepeke, tuko pekee yetu peke yetu. Si umeona beach pale ulikuja peke yako na mimi nikaja peke yangu. Umeelewa vizuri? Lakini mimi nilikufuata wewe kwa sababu nilijua kabisa sehemu za beach watu walioumia wanakuwepogi. Na pale niamini wewe utakuwepo tu. Ndio maana nikakufuata. Umeelewa vizuri? Lakini kimoja nataka nikwambie mpenzi wangu. Sawa sawa? Mimi katika maisha yangu toka nazaliwa natoka tumboni kwa mama yangu, kwenye mahusiano nishakuwa na mahusiano na wanawake hawa wawili. Mwanamke mmoja nilikuwa naye miaka 4 nyuma. Umeelewa vizuri? Lakini wanawake waliniumiza sana. Wamenitesa sana katika mapenzi. Yaani mimi kuna muda mwingine mpaka moyo wangu. Au unasemaje? Wewe acha tu nikikumbuka. Ila kwa sababu mimi siwezi nikaumia sana. Kwa sababu gani? Nishakutana na wewe. Yaani mimi na wewe tayari sasa hivi ni wapenzi. Hakuna mazungumzo mengine. Sio mimi na wewe tayari ni wapenzi. Tunatakiwa tuingie moja kwa moja kwenye mapenzi na tuoane kama itampendeza Mungu, sawa sawa. Na hili mimi na wewe tu tunakumbukana. Sasa wewe umenifuata sasa hivi. Umekuja unione. Kwa hiyo sasa hivi nataka tuingie ndani chap chapu. Tukishaingia ndani tu date. Yaani tushiriki mapenzi mimi na wewe. Unajua nakwambia hivi kwa nini? Umeelewa? Nikwambia hivi kwa sababu nikishiriki mapenzi mimi na wewe, kila mmoja anakuwa anaingia katika akili ya mwenzie.
Umeelewa eh? Yaani mimi nakuwa nipo kwenye akili yako na wewe upo kwenye akili yangu. Kila muda tunakumbukana, tunakuwa tunamisiana katika maisha. Usipodate na mtu huwezi kumkumbuka. Eh? Umeonaje? Umekuja kwa sababu yangu. Kwa hiyo lazima tudate sasa hivi. Yaani tutambuane vizuri. Tusipoteze muda. Yaani usiseme hapo nataka tuondoke kiholela holela tu bila kulifanya hilo. Utakuwa umekosea kabisa. Sasa mimi tuingie ndani sawa? Eh?
Sawa, fungua mlango.
Nifungue eh? Umekubali eh? Basi ngoja nifungue tuingie. Sawa. Sawa, wewe usijali sawa? Mimi hapa ndio hii. Mimi hapa ingia hapo nakubariki ndani chapu chapu eh? Chumba. Eh? Jamani dodo hilo. Kako wapi tena ka? Kameenda wapi tena jamani? Kameenda wapi tena aka jamani? We binti! We binti! Tumekubaliana vizuri jamani, eh? Kasha kubali mwenyewe jamani hapa. Tuingie ndani vizuri hapa. Mimi kwa nishajipanga sasa hivi. Nilikuwa nachemsha alkasusi yangu. Anatoka kwenye mudi huyu. Eh? Jamani. Kabinti kadogo dogo jamani kazuri. Eh? Kama yogopa nini tena jamani? Yaani nimejipanga vizuri haka. Nimekadanganya danganya hapa niingie ndani hapa. Sasa hivi nifanye jambo langu zito. Nakajua kale kama mwanafunzi kale kenyewe kale kanaonekana hata kajitumika tumika. Ningefika pale ndani ningekuchukua kitandani pu. Ningechukua kamtu ningekafunika bu. Kaanza kulia, unaniumiza hii. Kim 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 kim. Nikimaliza pale nakamwambia pole basi nisamee. Sijui nini. Nisamee basi sawa, chukua hela eh. Anachukua pale hela yake kidogo anaondoka zake. Anakuwa kaenjoy. Mimi hapa shughuli yangu nishafanyaje? Nishamaliza. Wanaume si ndio tulivyo wajanja. Kaniharibia mipango yangu yote huyu. Nimebugi, nimeingia ndani, nimetafuna kile kijiti changu kabisa. Sina taumia mimi. Hapana, sikubali tafuna kijiti mimi. Huyu atakuwa taja enda mbali. Nimkose hivi hivi huyu. Huyu atakuwa kaenda huko. Wewe binti.
Mume wangu, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hiko?
Yaani hata sielewi nianzie wapi.
Uelewi nini?
Mume wangu, usiku kuna kitu sana kinanisumbua.
Yaani nyinyi wanawake sijui mpoje. Eh? Ile bwana mnashindwa kuongea kauli za moja kwa moja. Kwa hiyo hapo kwa akili zako zilivyo nataka nikuulize tena, eh? Kitu gani kinachokusumbua? Si ndio hivyo? Unapozungumza na mwanaume hasa mwenye akili timamu, mtu mzima kama mimi, eh? Zungumza kauli za moja kwa moja. Bwana mume wangu kuna kitu kinanisumbua, kitu hiki na hiki na hiki, imepanda kimeshuka, moja kwa moja mtu anajua kabisa aanzie wapi katika kukushauri ama kukuambia jambo lolote ama kuipokea taarifa yako. Lakini unazunguka zunguka, maana kama tunacheza mchezo wa kitoto hapa.
Sawa, ni hivi mume wangu, yaani usiku nikiwa nalala kuna mdada namuona, yaani nateseka usiku, ni balaa, hata usingizi sipati. Alafu mdada mwenyewe sasa, yaani mfupi alafu mweupe, alafu kidogo huku ana rasta huku fulani hivi.
Binti. Kwa hiyo nataka kusema huyu binti mweupe ambaye sijui umesema na rasta ndio anayekusumbua ni shoga yako au mligombana?
Hapana, hata simjui, natoka nizaliwe sijui kumuona kwenye macho yangu.
Kwa nataka useme huyo mchawi au jini, si ndio hivyo?
Mimi hata sielewi, ila nateseka.
Hivi nyinyi wanawake mpoje? Eh? Yaani tayari umeingia katika imani ya kishirikina hapo. Huna lolote. Ushaingia katika imani ya kichawi. Huna lolote hapo ulipo.
Hivi wewe kweli utokewe sijui na mchawi au jini utokewe wewe ukaivo relax kabisa, unaongea unakula bata kiasi hiko, una enjoy. Eh? Mwepesi kabisa yuko, yani hapo upo safi kabisa. Wewe unavyokujua ulivyokuwa mwoga wewe. Yaani panya tu kama yupo humu ndani humu, panya yupo akitoka hapa niko na wewe. Unavyotimua mbio hapa miguu yako inagongana hapa, unavyokwenda huko unaanguka. Na pengine usirudi tena hapa. Sasa hivi unazungumza habari, wewe jini unamjua au mchawi wewe unamjua wewe? Si ushirikina huo?
Mume wangu, yaani hata usingizi sipate, unajua nateseka.
Unateseka nini? Wizi tu, uongo. Unataka kunifanya mimi bwege hapa wewe? Unafanya mimi zamwamu hapa, naona mimi zuzu hapa tena. Unakuja kuleta habari zako za kishirikina. Unamjua jini wewe? Hebu usilete ujanja ujanja. Sikiliza bwana. Mada hiyo mimi nataka ife. Kuanzia sasa hivi. Usilete mimi habari zako za ujanja ujanja hapa. Alafu wewe usizani kama mimi nimesahau kitendo ulichonifanyia. Hapa nimekuvumilia tu kukusikiliza. Unajifanya mtu mwenyewe. Unajimumisha hapa. Mume wangu unajimumisha hapa, si ndio? Wewe tukio ulilonifanyia bichi ile unadhani mimi nilipenda? Mwanamke una stara. Nakwambia mimi naenda kukujua kidogo tu, unakuja unaniletea nongo, unaniita baby, basi bichi nzima wakuone wewe ndio una mwanaume, una mwanaume nyau kabisa wewe. Nimerudi pale hiyo, ulijuaje kabisa wewe nataka nikatoe mzigo? Ulijuaje kabisa nataka nikatoe mzigo? Alafu unakuja unajifanya unajiongeza eti oh kama wewe ulinikera wewe. Kwa hiyo tu nikwambie tu sasa hivi hapo mimi naona kama unanikera. Si nikwambie tu uondoke, si nifanyeje yani? Hebu achana na hiyo mada. Tunataka tuendelee kukaa tuzungumze. Achana na mada ya ushirikina, ingia ndani pika ugali tule. Leo tutalala hapa. Utakesha, sawa?
Lakini nateseka.
Nenda kwenu. Nenda kwenu.
Bora uniache.
Unakuja kuna zani kuongea mazao. Nini unataka? Yaani wewe unachokifanya wewe mimi nishakijua.
Kwa nini umeamua kuyafanya yote hayo? Maana hiyo sio kawaida yetu.
Unajua dada, ila wacha nikukumbushe.
Nini mdogo wangu? Mbona tabasamu hivi? Na kwa nini upo huko?
Angalia kule.
Ndugu yangu, mimi napendaga sana maeneo kama haya. Sawa sawa.
Unajua haya maisha sasa hivi yamekuwa magumu sana. Kiasi kwamba kila nikiwaza na kila nikifikiria kuna muda najisikia vibaya sana. Nahisi kama naweza nikaja kufa maskini. Kuna watu sasa hivi wanatembelea magari, matajiri wakubwa, wana pesa, lakini walitokea kwenye umaskini, walipambana, mwisho siku wakawa matajiri wakubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, rafiki yangu, mimi nimeona nikwambie haya ili mradi tujue ni namna gani na sisi tunaweza tukapambana tukafaulu katika haya maisha, kutoka katika hali ya kimaskini na kuwa matajiri. Kwa sababu kidogo mwenzangu umesoma, una elimu, kidogo mwenzangu umepata shahada, lakini mimi nimeishia darasa la 7 tu, elimu yangu ya ujanja ujanja. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo sijui bacha. Kwa hiyo nikaona ili wazo langu kidogo niliyokuwa nalo nikikujumlisha na wewe, inawezekana kidogo tukapata kitu, au sio?
Da, ndugu yangu Bato, ni kweli maisha ni magumu. Na kweli maisha kwa kipindi hichi imekuwa maisha ni changamoto sana. Lakini Bato, ni maisha ni magumu. Lakini kila siku tutakuwa tunalalamika maisha magumu kama tukiendelea kukaa na kuboteka kama hivi. Sijui unanielewa. Na tutabakia tu kila siku kugongewa mademu zetu. Kwa sababu hatufanyaje? Hatujiongezi, hatujaribu kuhangaika kutafuta. Maisha ni rahisi tu kama ukiamua kufanyaje? Ukiamua kuyatafuta. Mimi na wazo moja. Na wazo langu mimi kama ukilisikiliza litakuwa bora sana. Kuna watu wanakopesha, sisi tunaweza tukamwingia hata yule lango. Tukimwingilia lango, sisi tukamwambia lango, bwana, si ndugu zako tumekwama, tuna shida 1 2 3. Lango hawezi akakataa sisi kutusaidia kwa sababu sisi vijana wenzie. Tunakopa, tukishakopa tunafanya biashara.
Yaani tuna hela tunataka tukope, mwisho wa siku hela ziishe, tuanze kudaiwa, tukamatwe, tukafungwe mapolisi sasa hivi. Na unajua kabisa biashara inatakiwa iwe na mitaji mitatu. Yaani misingi mitatu. Kama biashara yako inataka milioni, basi iwe na milioni 3. Mtaji wa kwanza unapokufa unaongeza wa pili pale. Ukifa unaongeza wa tatu, unawekeza wa tatu pale. Unaelewa vizuri? Kama wa kwanza utafaulu basi, lakini kifa maana yake biashara yote ujue hiyo sio, haikufai. Mimi nikwambie, hebu tuachane na hilo. Nikwambie ndugu yangu kitu kimoja. Hivi ndugu yangu, hujai kusikia kuna ule utajiri fulani hivi, utajiri wa majini?
Ya, utajiri wa majini na ufahamu upo, lakini mimi siamini kuhusu utajiri wa majini.
Utajiri fulani hivi mseleleko sana, yani ni kitonga. Utumie hata nguvu. Tena nimeona kuna mabango sasa hivi barabarani wanabandika. Na utajiri wa majini bila masharti. Pesa za majini bila masharti unazipata, au unaenda kuunganishwa na Freemason. Twende tukautafute huo, tutafute namba tuzipate ndugu yangu. Twende tuwapigie simu au waganga, twende. Mbona tunapata pesa au?
Unaposema Baton, sisi twende tukaanze kuamini masuala ya ushirikina, sijui kwa waganga, sijui Freemason, da. Mimi kiukweli kuambiwa kwenda kumtoa mama yangu roho mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kabisa, roho hiyo mimi sina.
Wewe nisikilize hizi. Mimi hapa sijazungumzia habari ya kuwatoa wazazi. Ukishaambia utajiri ambao una masharti, maana yake ni utajiri fulani mseleleko, sio mgumu. Sio maana vizuri. Na kama hiyo inashindikana, mimi nishasikia sasa hivi kwamba ukikaa kaa baharini majira mabaya mabaya kama saa 6 saa 7 vile, ukikaa kaa saa 10 muda wa azana pale majini wanakuwa ndo wako wengi wanapunga punga upepo kwenye nchi kavu huku. Umeelewa vizuri? Kwa muda kama ule mimi nataka niende. Pengine anaweza katokea jini moja mrembo mzuri akanipenda, akanitunuku mimi nikapata hela.
Demu unaweza kupata, tena ukipata demu si unajua majini yanakuwa kali. Unakuta demu mweupe, demu huyo, unajua. Lakini sasa mademu hawa baharini sio wazuri bwana. Za kushangaa usiku umelala kakunyofoa roho. Mimi babu yangu mganga. Ushanielewa? Na kama mganga mimi ashe kunielekeza haya masuala sio kwenda baharini sijui saa 6 au saa 10. Hiyo kitu mbaya sana kwa sababu mida ile kuna wadudu wachafu au majini manini wote. Afu ile tabia tu unaenda baharini labda unajikuta unaanza kuchora chora, yani pale unakuwa kama unamuita jini, unajua? Jini anakuja speed, jini anakuja kama mwendo kasi.
Ah?
Kwani hujawahi kuona?
Babu yako alikwambia kweli?
Yani ukienda kuchora chora sijui baharini hivi, yani jini anakuja anakuwa zaidi ya mwendo kasi. Anakuja anakuingia.
Sasa ndugu yangu, kwanza nikupe shukrani sana kwa kuweza kunisaidia. Hilo jambo hilo. Mimi sikubilizi, nitakwenda kulifanya nione matokeo yake. Mimi nishauchoka umaskini. Ondoka zetu.
Sasa mimi nakushauri kwamba usiende kujaribu, sio ndo kajaribu.
Wewe maisha haya mafupi unatakiwa mtu uenjoy hapa duniani. Mwisho wa siku utakufa maskini afu utakufa kijinga. Tuondoke, kwani mimi nataka jini aniue. Twende.
Yaani ndugu yangu utakuja kufa wewe.
Unaona ninachokiona mimi?
Acha mdogo wangu, usifanye hivyo.
Lakini dada, hii hadithi sikuiandika mimi, aliandika yeye mwenyewe. Kwa hiyo ni ngumu sana. Hiyo ndio ilikuwa sababu nafsi yangu na moyo wangu kuingia katika mapenzi.
Kweli una haki ya kupambania unachostahiki.
Katika maisha yangu nilihitaji sana kuwa na mwanaume kama wewe. Hiyo ndio ilikuwa dua yangu siku zote, nipate mwanaume kama wewe. Mwanaume ni mzuri, handsome. Nimekupenda, nakupenda. Na kitu kingine baby, mimi naomba usije kaa na mwanamke mwingine kwa sababu utaniumiza sana.
Ah, hilo limeisha. Sawa. Na mimi niseme tu siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako, kwa sababu wewe ndo mwanamke wangu. Unajua, macho yangu yameona vitu vingi sana katika ulimwengu, yameona wanawake wengi sana, lakini wewe ni mwanamke wa pekee sana ambaye macho yangu yamekuona, na siku zote macho yangu hayaishiwi na hamu ya kukuona siku zote, kwa sababu wewe ni mzuri. Ukitazama lips zako, macho yako jinsi yalivyo, dimple zako, kiukweli unavutia. Lakini mahusiano yetu yamekuwa kama vile mahusiano fulani ambayo yamebarikiwa, kwa sababu mimi na wewe tumekutana kimaajabu ajabu tu, lakini mwisho wa siku tumeungana. Kwa mimi niseme tu nakupenda sana, na I believe kwamba nitakuwa na wewe kwa muda mrefu sana kuliko kitu kingine chochote. Ukifungua hata kwenye pachupachu ya moyo wangu utakuta jina lako pekee limeandikwa, hakuna jina lingine zaidi yako. Because I love you. I love you so much. Thank you too.
Baby, unajua nakupenda sana.
Yeah.
Nakupenda sana. Yaani huwezi amini nimetoka nikutoka huko. Nimekufuata wewe baby. I love you.
I love you. Nikwambie kitu kimoja. Ni mara chache sana wanaume kukutana na wanawake wazuri kama wewe, alafu wakawapenda sana. Sikatai, nimeshakuwa na mahusiano mengi katika maisha yangu, lakini sijawahi kuwa na mwanamke kama wewe. Wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke unayevutia, mwanamke mwenye kila aina ya sifa, na mwanamke ambaye unastahili sifa pindi ambapo mwanaume anakuona. Natamani siku zote hata nikifumba macho yangu like this, natamani nikuone wewe tu.
Kweli.
Because I love you. I love you so much.
I love you too.
I love you today, tomorrow and forever. I love you, baby. Yeah, kwa hiyo twende nani sasa?
Ah, baby, sorry.
Nini tena?
Nimesikia ka una mwanamke fulani hivi unatoka naye. Mwanamke uko, yani ni mweusi, alafu kafuga rasta sio lasi. Nimesikia unatoka naye. Ni kweli?
Nikwambie kitu. Mimi sitaki kukudanganya, sawa? Ni kweli mwanamke mimi nilikuwa natoka naye, lakini kwa sasa hivi sipo naye tena, kwa sababu nimekupata wewe mwanamke mrembo, mwanamke mzuri. Kwa hiyo siwezi kuwa naye tena yeye. Mimi kwako wewe sasa hivi si chochote, siwezi kusema chochote kwako wewe, sina kauli yoyote. Na niliachana naye kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, yule mwanamke ana imani kidogo za kishirikina. Mara mwisho wakati naongea naye Aliwahi kusema kwamba sijui kuna mwanamke anamtokea, sijui anamsumbua, mwanamke sijui mweupe, sijui nini. Kwa hiyo nikamuuliza kwa nini unakuwa na imani za kishirikina kiasi hiko? Kwa hiyo nikwambie tu toka siku ile mpaka leo mimi na yule mwanamke hatujaonana tena. Okay? Usichukie, usijisikie vibaya, mimi nakupenda, sipo naye tena.
Kweli.
Yeah.
I love you.
I love you too. So tunaenda ndani hiyo. Tukapumzike sasa. Okay? Unajua dada yangu, mara ya kwanza ulipokuwa umeniambia nilihisi ni masiara. Kwa sasa hivi kiukweli huna amani kabisa. Umekuwa huna amani na maisha yako, lakini hata nikikupigia simu wakati mwingine unaongea kipole sana. Kila nikikuuliza tatizo nini uniambie, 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 mwisho wa siku leo unakuja kuniambia yale yale ambayo uliniambia mara ya kwanza. Unajua mara ya kwanza wakati nazungumza na wewe unaniambia hizi taarifa, nilizichukulia kama taarifa za kawaida sana. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, nikikutazama dada yangu hapa nakuja kupata picha kwamba kile ulichoniambia siku ile kilikuwa ni cha kweli. Lakini kama hivyo ndivyo, hii ilikuwaje na iliwezekanaje? Na iko kiumbe ambacho kinakuja kwenye maisha yako kwa namna ya kibinadamu kinataka nini kwenye maisha yako? Hili ndio swali ambalo mimi najiuliza mpaka sasa ambalo sipati jibu. Labda wewe unaweza kuniambia, yani imekuwaje?
Mdogo wangu, huwezi amini, nimekuwa mfungwa wa maisha yangu kwa sasa na sina cha kukiamua.
Dada yangu, mimi niseme pole sana kwa kile kilichotokea, lakini yote ni mitihani ya maisha. Usijione kwamba umegubikwa na wimbi kubwa sana la mzigo ukiamini hakuna wa kukusaidia. Amini mimi nipo nyuma yako, na hilo nitapambania dada yangu mpaka wewe katika hali ya usawa, uwe na furaha yako kama ilivyokuwa zamani. Lazima tujue hapa kwamba hili tatizo limewezekanaje na kwa nini umefanyiwa hivyo. Mimi sio muumini sana wa imani za kishirikina, lakini sasa kwa sababu wewe ni dada yangu, inabidi sasa niamini hivi kwamba ushirikina upo. Inawezekana mtu tu amekutengenezea hiyo ili mradi akutengenezea hofu, au pengine kuna mtu uligombana naye nyuma, hatuwezi jua. Kwa hiyo kwa sasa hivi niachie mimi kaka yako. Mandhari mimi ni mwanaume, basi nitajua namna gani ya kufanya. Lakini pia kingine, hili jambo nataka ubaki nalo wewe mwenyewe. Kama umeniambia mimi kaka yako, basi baki nalo wewe mwenyewe. Na huyo bwana au huyo bibie sijui ambao umenizungumzia hapa, ishi naye kwa tahadhari, yani hakikisha anachokiongea wewe mfuatishe tu, anachokitaka kifanye tu, lakini ukiona kuna kitu chochote tata ambacho amekwambia, njoo uniambie.
Sawa mdogo wangu, lakini nawe usije ukamwambia mtu yeyote, maana na wasiwasi na maisha yangu.
Usijali dada yangu, mimi naamini na niamini pia katika hili.
Haya, sawa mimi.
Basi haya dada, mimi sikutoi dada yangu.
Haya.
Haya.
Baby, usinichekeshe. Nikwambie njoo nikwambie ndo nini.
Ha, msuko mpya.
Nywele zenyewe hazina hata mafuta hizi bana.
Eh?
Hazina hata mafuta kichwani. Paki mafuta.
Tukiweka mafuta kula vipi hayakayu? Hazui laini.
Mafuta ya kupikia ndo weke kichwani.
Ukiangalia kwa huku. Dada.
Wewe si umeitwa unaenda wapi?
Vipi tena kuja na kutaka kuondoka kulikoni? Hem, karibu kwanza ukae hapa. Wife. Njoo kae hapa. Sawa. Sister, karibu sana. Tena umefika muda mwafaka sana.
Na hili jambo nilitaka nikwambie kabla, lakini kwa sababu umekuja wewe mwenyewe, basi hakuna budi mimi kukueleza. Ha? Lakini pia hebu vipi? Mbona upo kwenye hali hiyo? Ha? Shida nini? Hebu nisikilize dadangu. Lile swala hebu nilikwambia ni la mimi na wewe, sawa? Hutaki kuionyesha tofauti yoyote ama hali yoyote, sawa sawa? Kwa hiyo natakiwa sasa hivi uenjoy ule bata, ufurahi pindi unapokutana na kaka yako. Sawa? Ah, wife. Niambie. Dada, huyu unayemuona mbele yako huyu, kisura, baby face, mrembo wangu. Huyu ni mtu ambaye nampenda sana. Ni mwanamke ambaye mimi nampenda sana. Kiufupi huyu ni mpenzi wangu. Unaelewa? Anaitwa Malaika. Yaani kazuri, kalembo. Kudeka basi jamani. Mwenyewe kanadeka. Sawa. Ah, baby. Huyu ambaye umemuona hapa ni dada yangu, anaitwa Gradi. Sawa? Ni dada yangu ambaye akitoka yeye unavyomuona hapa ndio nafuata mimi. Lakini sisi tuko hao watatu. Yaani baada ya yeye mimi afu tuna mdogo wetu wa mwisho anaitwa Adela. Kenye kamesafiri tu kametoka, kenye katarudi.
Sawa baby, una dada mzuri.
Kweli?
Dada yako ni mzuri.
Kwa kweli.
Tena dada yako ni mzuri. Yaani sikutegemea kwamba dada yako atakuwa mzuri kiasi hicho.
Eti. Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Yaani Mungu kila kitu mimi kanipa kizuri. Kanipa dada mzuri, mrembo, lakini pia kanipa mwanamke mzuri. Ambaye anavutia, kalembo na yeye. Kwa sababu mimi tu wa kawaida kawaida au
Hapana bibi wangu, wewe ni mzuri. Yaani wewe ni handsome.
We, usiniambie,
Hello. Baby. Kweli.
Basi peaneni mikono jamani, hata kupeana mikono.
Ah, wifi. Asante kukufahamu.
Asante.
Umeona sasa eh?
Nashukuru kwa kunitambulisha. Wifi, karibu.
Asante.
Karibu sana.
Dada, vipi tena? Sio. Lazima tugongele gongele kidogo viswali, sio hiyo? Nyumba isibomoke.
Baby bana. Okay. Wifi, karibu sana.
Dada, sogea kwanza nikwambie kitu. Sogea hapa. Tena sogea dada yangu kipenzi, na wife sasa. Mandhari mmekutana mtu na wife yake, sawa? Leo dadangu, si umefika nyumbani hapa? Nataka kwanza tupige story sana. Tutambuane vizuri wote kwa pamoja. Lakini sasa hivi naenda kununua samaki. Yale masamaki mapande ya hapa yale. Tunakuja tuna roast hapa, mnapika mtu na wifi yake, tunakula huku tukifurahi.
Kweli.
Mimi najua dadangu una baya na mimi. Na mimi sina baya na wewe, si ndio? Na aka kawifi kako basi kanavyonipenda na ninavyokapenda. Kenyewe kanadili na maisha yangu kenyewe.
Nakupenda mume wangu.
Kitu chochote nitakachokisema mimi anafuata. Kwa hiyo anaishi kwa misingi yangu. Sawa? Ila dada nawe katika kuzungumza msifie sifie basi kwa wifi yako, eh? Au sio?
Sawa.
Bwana, msifie kaka yako. Kidogo atiatia na chumvi, eh?
Sawa.
Labda mnaweza mkapata kitu.
Wai basi eh? Sikia wewe. Ulikuja kufanya nini hapa? Ulikuja kumwambia kakako ukweli eh? Sasa sikiliza. Ole wako mwambie kakako ukweli na kuua. Ah, toka. Toka.
Dada. Ndio. Umeondoka? Ah. Kwa nini sasa? Ah. Mimi Niliwaambia kabisa naenda mara moja nachukua sasa hivi narudi mnapika hapo. Nini tena? Unasema? Ah, hebu nisubiri kwanza hapo. Hebu nisubiri nakuja sasa hivi hapo nishapafahamu. Inawezekanaje hii? Hapana. Hivi dada, una uhakika kabisa na unachokizungumza na una ushahidi nacho kabisa unachokizungumza?
Ndugu yangu, ndiyo yeye niliyekuwa ninakwambia.
Dada, hebu ngoja nikuulize swali dogo. Hivi hujamfananisha kweli yule mwanamke? Hii ni kwa sababu yule mimi namtambua vizuri, nimeshakaa naye na tushapanga vitu vingi. Hakuna utofauti wowote ambao mimi kanionyesha. Sasa ukisema ndio yule, ujue unamkufuru Mwenyezi Mungu. Hapo unamkosea Mungu ujue. Kwa sababu kumsingizia mtu kitu ambacho hajakifanya na sicho alichokifanya, hilo ni kosa.
Sio kwamba ninafananisha, ndo yeye kabisa kabisa, ndo yeye.
Basi sawa dadangu, mimi nimekuelewa vizuri na nimekusikia. Mimi nadhani wacha nikusindikize. Baada ya hapo mimi nitajua cha kufanya.
Haya.
Basi twende dada. Malaika, wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke nampenda zaidi yako. Wewe ndio wa kwanza na wa mwisho katika maisha yangu. Unajua siku zote nilikuwa nikimuomba Mungu na mimi pia nimpate mwanamke mzuri kama wewe. Na naamini sasa hivi Mungu amejibu maombi yangu. Mimi niseme tu, hakuna mwanamke mzuri katika maisha yangu nilokutana naye kama wewe. Wewe ndio mwanamke ambaye amebadilisha historia ya maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye upo katika moyo wangu. Kuna muda huwa nasema mapenzi ni sawa sawa na hadithi fulani ambayo mwandishi wake wakati mwingine hajulikani. Na kama mwandishi huyu yupo, basi hii hadithi ya mapenzi wakati anaiandika hakufika mwisho. Malaika, naomba nipe nafasi katika moyo wako. Usiniache mama yangu. Wewe ndio mwanamke pekee ambaye katika maisha yangu umekuja kubadilisha kila kitu. Nilikutana na wanawake wengi sana, lakini kwako nimefunga break. I love so much. Yeah. Nakupenda Malaika.
Nakupenda pia baby.
Yote kwa yote, I want to ask you one question. Lakini usichukie. Dada yangu amenipa malalamiko kuhusu wewe. Lakini malalamiko haya sio mazuri kwa upande wako. Malalamiko haya yamekuwa mabaya sana. Malaika, labda nikwambie kitu ambacho hukijui kuhusu dada yangu. Siku mbili zilizopita, dada yangu amekuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na vitu vingi sana vya ajabu ajabu. Amekuwa akiniambia mara kwa mara kuhusu maisha yake ambayo yanamuumiza sana. Ameniambia kuna mwanamke anamsumbua sana. Huwa anamfuata na kumtokea tokea kimaajabu ajabu. Binafsi yangu mimi sikumuamini kwa sababu mimi huwaga siamini mambo hayo. Lakini huwezi amini, siku ya leo alipokuona wewe alishtuka sana. Baadaye alinifuata na kuniambia, kaka, yule mwanamke ndio nakwambia yule pale, yani ni wewe. Unajua kitu hiki nilijiuliza sana, inawezekanaje? Kwa sababu ni mwanamke ambaye nimekaa na wewe muda mrefu na kufahamu, lakini mbona sitaki kuamini anachokizungumza? Kwa hiyo Kiukweli ile jambo mimi nimeshindwa kulivumilia kabisa. Nitamani nikae nalo mwenyewe, lakini naliona ni zito. Wakati mwingine nitakuangalia kwa picha mbaya. Kumbe pengine maskini ya Mungu hujatenda anachokisema. Au wewe sio mtu ambaye anazungumzia. Lakini pia mimi sitaki kuamini anachokisema. Na ndio maana nikaona nijikaze na nijivute nikwambie maneno magumu, kwa sababu mwisho wa siku ili jambo ni gumu. Hebu niambie wewe mwenyewe ili jambo likoje na limekaaje?
Baby. Baby, hebu nitazame basi. Baby, mume wangu. Baby, hebu niangalie basi. Unafikiri mimi naweza nikafanya kitu kama hicho kweli? Eti mume wangu.
Unamaanisha kitu gani?
Wewe si umetoka kuniuliza hapa sio habari za dadako, sijui kakwambia story gani, sijui mimi ni mtu mbaya, sio umeonana na mimi, sijui kitu gani.
Ah, dadangu. Dadangu si pumbavu kabisa. Achana naye yule. Wewe unaanza kuniambia wewe mke wako sio nini na nini. Unajua wakati anaongea mimi nilikuwa namsikiliza tu, hana lolote. Eh? Hawezi kukandia wewe mwanamke wangu bwana. Eti mwanamke wako sio mshirikina, sio nini, kasema mwanamke wangu yeye mimi nimeishi naye kabisa. Kwa hiyo maneno yake niliyapuuzia, mwisho wa siku sikuyataka. Mimi nikaona yule dada yangu atakuwa na chuki na wewe, atakuwa anakuchukia kweli kweli.
Kweli, kwa sababu muda ule alipokuja hapa mchana, yani sijui alikuwa ananitazamaje, yani inaonekana kabisa ananichukia. Sijui anataka kutugombanisha, mimi hata simuelewi.
Au sijali malaika mcho kwanza mpenzi wangu. Sikia, nikwambie kitu. Mimi siwezi kugombana na wewe kwa sababu wewe ndo sukari yangu, wewe ndo utamu wangu. Unaelewa vizuri. Na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvunja mahusiano yetu, yani mapenzi yetu. Kwa sababu mimi nakupenda sana wewe. Na simpendi mtu mwingine yoyote.
Kweli baby. Nakupenda pia mume wangu.
Yeah. Kwa hiyo kama nitamsikiliza dada yangu, maana yake anaweza kaniharibia utamu wangu.
Hapana bwana.
Sasa kama wewe utaninyima sasa, ukisema umesusa umeninyima, maana yake mimi naye tutalala mzungu wa nne. Yeye hata nisaidia nini? Maana yake hawezi kunisaidia kitu chochote.
Sio kweli.
Unajua sisi wanaume wakati mwingine huwa tuna kiwivu kidogo.
Kweli baby.
Hatupendagi sana mahusiano yetu yaharibiwe na mtu. Na ndio maana kuna muda ikitokea labda tumuona mwanamke wetu ameenda sehemu yoyote, sawa sawa, huwa tunahisi sasa huko mwanamume mwingine amesimama naye, tunahisi yule pengine hapati vile vitu ambavyo napewa mimi. Ndio maana tumekuwa wazuri sana wa kuwafuatilia wanawake zetu nyuma ili kuwapeleleza tujue wako wapi.
Kweli.
Kabisa kabisa.
Nakupenda mume wangu.
Na mimi nakupenda. Sasa nikwambie kitu. Kutokana na ushenzi ambao dada yangu ameufanya, nataka nikuhakikishie kitu kimoja. Nikiamka asubuhi nitakwenda kumchamba yule. Atajuta. Yaani nitakwenda kumpa maneno fulani ya mwana ukome, unajua?
Kweli.
Ah, tamjazia nzi. Oh.
Baby, utakuwa umenifurahisha kwa sababu mwenyewe sijapenda.
Oh. Hawezi kuniharibia bwana. Sababu ukija kunyima nitafanya sintalialia. Alafu nenda kumpa mtu mwingine bwege bwege tu. Pumbavu pumbavu tu. Ah?
Hapana bwana baby.
Unanipenda.
Mimi nitapenda kupenda baby.
Yote.
Mimi sijapenda alichonifanyia dada yako. Sijui anataka kutugombanisha, sijui anipendi tu.
Au nikienda asubuhi nimpige makofi ndio uamini kana kupenda.
Ikiwezekana mtwange kabisa.
Nimchape vibao.
Ndio.
Utakuwa umefurahi hapo.
Yaani
Yaani ukimuona amevimba utafurahi.
nitafurahi ndio, kwa sababu mimi kanikasirisha, mimi sijapenda. Kwani wewe umependa mimi?
Basi mimi asubuhi nitamtwanga makofi hapo wewe. Fanya kama unamtembelea. Utaona kabisa umkavimba. Acha sana mimi ni wewe. Roho mbaya, mimi jeuri.
Kweli?
Oh.
Hata wewe nifurahisha.
Hebu jione.
Kaka huyo. Habari yako? Tayari umeshathibitisha sasa yale niliyokuwa nakwambia kuhusu yule mwanamke.
Hivi wewe dada, Mimi unanitafuta nini wewe? Yaani unachokitafuta hasa katika maisha yangu ni nini? Unachokitafuta hasa katika familia yangu ni kitu gani? Sinakuuliza wewe. Yaani mimi na wewe tunavyoishi kwa amani, tunavyoishi kwa kuheshimiana, ninavyokuheshimu, wewe unaona bora mimi univunjie heshima, si ndio? Asio hapana, ndicho unachokifanya. Kwa hiyo ulichokifanya umenitafutia sababu, umejilizaliza ama umejilalamisha, sijui natokea na miujiza, sijui na nini, ili mradi tu umchokoe mwanamke wangu, si ndio? Yaani wewe umekuwa ni mtu ambaye wa kuzuazua mambo kila siku. Wewe kuja kumuita mwanamke wangu mimi jini wewe. Wewe kuja kumuita mwanamke wangu mchawi. Labda nikuulize tu, ushawahi kumuona hata siku moja mwanamke wangu mimi amepaa labda ukaje kuthibitisha kitu kama hiko? Au labda ameyayuka mbele yako ukaje kuthibitisha kitu kama hiko? Kwa hiyo ulichokifanya ni kuanza kunizuga mimi, kunitengeneza mapema. Kaka, mara naona vitu vya ajabu, kuna mwanamke ananitokea, mara ananifanyia sijui hivi, ili mradi tu uanze kunitengeneza. Ili mradi tu mwisho wa siku uje kumtukana mwanamke wangu. Wewe unajua yule mwanamke mimi ananipa nini? Unajua yule mwanamke ana nafasi gani katika maisha yangu? Kwa hiyo kuzaliwa mimi na wewe imekuwa shida, sio? Kwa hiyo nikikufananisha na wale wanawake ambao wanaharibu ndoa za watu nitakuwa nakosea? Mimi nishapata mahusiano yako mimi. Sasa nakwambiaje? Nataka nikwambie kitu kimoja. Kutokana na nidhamu mbovu uliyoionyesha kwangu, mimi kaka yako, nakwambia hivi. Siku ikitokea mimi nikifa, wewe mshenzi wewe. Sitaki uje kunizika. Na kama utakuja kwenye maiti yangu mimi utasogea pale, nitafufuka.
Kaka, unafika mbali huko.
Unaongea nini? Ha? Kwa hiyo wewe kumtukana mwanamke wangu ili umeona ni sawa. Sina kuuliza. Kuanzia leo nayozungumza na wewe, undugu mimi na wewe umekufa. Yaani ukiniona hata nimepata ajali barabarani usinisogelee kabisa. Sasa wewe lete shobo, alafu watu wakikuuliza umepata tatizo, mfano useme, "Oh, yule kaka yangu," nakuua. Sijui umeelewa vizuri? Nitakuua.
Unafika mbali kakaangu. Ni ukweli kabisa mimi nilichokuwa nakwambia ni cha ukweli.
Ukweli jini unamjua wapi? Ushawahi kumuona wewe? Mshenzi wewe. Unaleta nadharia za Tanzania, jini ushawahi kumuona wewe? Mbona mimi hajawahi kuniyayukia ndani? Nimeishi naye mimi. Nisikilize. Nimekwambia hivi, ikitokea nimekufa usije kunizika wala usilie. Ukilia mama, aiseme nitakutoka, nitafufuka. Nitafufuka nije kukuonyesha. Mshenzi wewe. Sasa nakwambia hivi, kwa sababu nimekuja kwako, nimekuja kukuonya na kukwambia haya, ila siwezi nikaondoka hivi hivi. Kwa sababu nikiondoka hivi hivi wewe, nikienda kwa mwanamke wangu atakuwa hajui kama mimi nimekuja kukukomesha. Nikimwambia kama mimi nimekuja ataona kana muongopea kwa sababu sina chochote nilichokufanya. Kwa hiyo nakutandika ili akija kuone umeumia, ili tu ajue kabisa kama mimi nilifika. Mbavu. Mbavu. Sio nikwambia nakutandika. Nakuumiza nini? Yaani kukupiga kidogo tu unajiliza. Ni siri ya mimi nilipata maumivu makubwa. Kwa kunitukana kule kote, unaona uko hayo sio maumivu eh? Ila kukupiga vibao viwili vitatu unaona umeumia mwenyewe. Unajiliza, yaani unaona unaonekana kama wa maana vile. Unamtolea nani sauti hapa? Eh? Unamtolea nani sauti? Kwa hiyo watu hapa waje kuone wewe wa maana sana, si ndio? Nionekane mimi nakuonea hapa, si ndio? Eh? Unamtolea nani sauti? Unashindwa kulia kimya. Unashindwa kulia kimya kimya. Lia kimya kimya. Lia kimya kimya. Ukipigwa unalia, unalia kwa sauti ili iweje? Mshenzi wewe. Unalia kwa nguvu ili watu waone kama mimi nakuonea hapa, si ndio? Wakati nimekuja kukuonya tu kidogo. Unalia kwa vikofi gani ambavyo nimekupiga? Si ndio kupiga chap chap. Mshenzi wewe. Sasa nakwambia ije, nakwambia hivi, ukinikuta kule hata kama nimepata ajali pale au nimekatwa mguu pale, usije. Ukija nitainuka. Mjinga wewe. La second motor blue. Sikiliza, ukija nyumbani kwangu, wewe hata kama unaumwa humu kwako, siji.
Na ukileta shobo ukiwaambia watu sijui mimi kaka yako na kuua. Kumba. Nyo.
Unanionea mimi kunipiga wakati mimi nakwambia kitu cha ukweli. Hapana. Huu ni mtumwa. Ngoja niende kwa mchungaji.
Unaenda wapi? Umeshindwa kujishikilia?
Unapingana kauli yangu? Wewe unadhani huyo mchungaji atakusaidia? Nisamehe. Umenisamehe?
Ndio, nimekusamehe.
Kwa nini umeamua kumuua yule mwanadamu? Na kwa nini nafsi yako imekuwa kikatili namna hii?
Nimefanya hivyo kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, anaujua uhalisia wangu, na sababu ya pili, nusu ya hitaji langu analijua.
Kwa hiyo, hiyo ndo sababu iliyokufanya umuue yule mwanadamu?
Dada, unaona jambo dogo hilo? Na sio yeye tu, mwanadamu yoyote atakayesubutu kucheza na moyo wangu namuua. Umepapenda?
Yeah, kiukweli nimepapenda sana tena sana tu.
Nilijua tu utapapenda, maana hapa ndipo ulipoweka ahadi ya mahusiano yetu yote.
Yeah, ni kweli. Unajua hata mimi pia nafarijika kwa sababu hii imekuwa ni sehemu ambayo mimi na yeye ndo tumeanzisha mahusiano yetu. Unajua mimi na yeye tumekutana hapa, lakini pia mahusiano yetu Mungu aliyounganisha hayakuwa mabaya. Yaani inavyoonekana kila mtu alimpenda mwenzake, na ndio maana mpaka sasa hivi mimi na wewe tunaendelea kupendana. Kabisa kabisa, yeah.
Nakupenda baby.
Yeah, nakupenda pia. Lakini pia kuna kitu kimoja hivi ambacho binafsi yangu huwa nakisemaga mara zote, unajua. Imekuwa ngumu sana mwanamke kumtoa mwanaume, lakini wewe umekuwa ni mwanamke wa tofauti sana kwa upande wangu. Yaani imekuwa ni mtu ambaye umeanza kunitoa wewe out, yaani unanitembeza tembeza.
Usijali baby. Usijali, nakupenda, ndio maana nimeamua kukutoa out.
Okay. Ya, nashukuru sana, nashukuru sana.
Sawa baby.
Haya, niambie, maana umeniambia kuna kitu kizuri unataka kuniambia siku ya leo. Haya.
Unajua sababu ya mimi kukuleta hapa?
Ya, najua.
Si uliniambia kwamba tutakuja hapa tutakula bata, tutaenjoy, tutafurahi, tutarukaruka, lakini pia tutaingia kwenye maji tutaogelea.
Hapana. Nimekuja hapa kuweka vizuri akili yako.
Kuweka vizuri akili yangu kivipi? Mbona sikuelewi?
Namaanisha kukupa uhuru wa fikra zako kujua uhalisia wangu.
Ah. Ah, malaika anataka kunichekesha. Jamani, uhalisia wako mimi sinaujua. Najua kwamba wewe ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye unavutia. Uhalisia wako kivipi tena? Uhalisia mwingine upi? Nataka kuniambia.
Ni kweli mimi ni jini. Naitwa Maimuna na sio malaika. Usiogope mpenzi wangu. Na nataka nikueleze kitu. Hapa ndipo ulipoanzisha mahusiano yetu. Hivyo basi, nilikupenda kweli. Na ndio maana sikutaka mtu yoyote akusogelee. Hata dada yako alivyotaka kukueleza asili yangu, niliamua kumuua.
Lakini
Usizungumze chochote. Muhimu kwako ni kujua kuwa kuanzia leo hutoiona tena sura ya dunia hii. Tutaondoka wote kuelekea kwenye mji wetu na tutafunga ndoa huko.